Niondoke, niondoke. Kumbe nirudi nazo pesa, nirudi nazo pesa. Sawa, ngoja mimi niende. Oh, hela, hela. Mkuja na hela. Pesa ndio, ngoja niondoke, si umenifukuza? Hapana mwanangu, njoo basi tuzungumze. Kaa, jisikie upo nyumbani, kaa jamani, kaa. Wewe ni mwanangu kabisa, mtoto wa kaka yangu. Nakupenda sana Ana. We kaa, ehe, niambie. Hapana shangazi, mimi hata sikai. Shangazi yangu kiukweli nakupenda sana. Kwanza nashukuru shangazi kwa kuniruhusu niendelee kuongea na wewe na kunipokea mimi tena kama mwanao. Lakini shangazi, nikwambie kuna kitu nataka unisaidie. Ni kitu ambacho ni kizuri sana shangazi. Kwanza kitakufanya usahau kabisa umaskini. Yaani umaskini shangazi utaanza kusikia kwa majirani. Au utakuwa unasikia harufu kwa mbali. Lakini wewe umaskini bye. Ehe, niambie mwanangu Ana, chochote kile nitakifanya. Na ulichonifurahisha zaidi, kumbe ukiwa hata mbali unanikumbuka shangazi yako. Niambie mwanangu, nitakusaidia. Juma anasikitisha, anasikitisha sana Juma. Lakini mimi sina cha kumsaidia. Yaani malipo ni hapa hapa duniani. Mwenyezi Mungu ameamua kumlipa zaidi hata nilivyokuwa nafikiria. Sasa pambana na hali yake. Mimi sina cha kumsaidia. Aise, ama kweli, mwisho wa ubaya ni aibu. Juma alivyokuwa ananifanyia, alivyonifukuza mimi, maneno aliyokuwa ananitupia, alivyokuwa ananipiga, leo yako wapi? He, malipo ni hapa hapa duniani. Ama kweli, Mwenyezi Mungu ameamua kujibu dua yangu. Sawa, dua ilicheleweshwa, lakini sasa nadhani anasota. Hizo ni zile dua zangu. Yaani nilivyoomba ni zaidi. Ona sasa anavyotabika. Hana kila kitu, hana mke, eti anamdanganya shaoa. Anamdanganya nani? Najua kila kitu kwamba hajaoa, hana lolote. Na bado Juma, bado huo ni mwanzo tu.
Karibu. Mdogo wangu Nshomile, kumbe ni wewe. Keti tuzungumze mdogo wangu. Keti, najua umechoka sana kwanza. Pole kwa kazi. Naomba keti.
Sawa kaka, asante.
Niambie, lete story, lete story. Kuna mapya?
Ah, hamna mapya lakini yaani ulivyotoka kwa kweli kidogo niachie msara mkubwa sana. Yaani Sofia akanimaindi sana, si unajua uliingia kwa kutumia nguvu, lakini mimi nikamwambia ukweli, nikamwambia tu ukweli kwamba bana, mimi Juma nisingeweza kumzuia kwa sababu ni mtu ambaye ana alama ya upendo sehemu na ana mambo mengi alionifanyia katika maisha yangu. Kwa hiyo jambo la kumzuia ningemzuia tu kwa sababu ya sheria, lakini tukirudi kiubinadamu nilikuwa sina haki ya kumzuia. Basi nikamwambia mambo mengi, akanikaripia. Nikamwambia basi labda mimi niache kazi kwa sababu ya Juma. Nilivyomwambia niache kazi, nikamwona kama roho ikamuuma, akarudi nyuma, akarejea kwenye utu wake, akaniambia hapana, masuala ya kazi na Juma havina mahusiano.
Ehe, ikawaje sasa? Ikawaje?
Basi akawa ameniambia bana, hayo yaache, mara nini. Ni kweli najua wewe Juma amekutoa wapi, mara oh, hivi na hivi, lakini ni kwamba alikuwa anapima tu uwezo wangu wa kustahimili hili jambo, lakini nashukuru Mungu kwamba kipimo chake hakikuwa na madhara kwangu, hajaniachisha kazi wala nini, na tumeachana vizuri tu. Yaani kwa kweli kaka yangu, kidogo kitumbua changu kitie mchanga. Yaani nilikuwa nimeshaanza kuwaza kwamba turudi tena kwenye yale maisha yetu ya dhiki. Hapana. Ila nashukuru Mungu kwamba Sofia umeongea naye. Na mimi kazi yangu iko salama na hakuna habari iliyojitokeza. Hiyo ndio furaha yangu kuona hata kama mkikutana mnazungumza vizuri jamani, ndio furaha yangu. Bado nawapenda wote, nawapenda sana.
Ati sasa si bora hata ningekupeleka angalau Nikupe lift angalau hadi nikupeleke kwa gari. Sasa uende kwa mguu kweli, kisa nini sasa? Au labda mimi na wewe ati tumegombana? Na shida ni nini sasa hadi mtu nakuwa hivi ghafla tu? Naomba basi walau hata nikupeleke kwa gari angalau. Inakuwaje na wewe?
Hapana, mimi kwanza najisikia vibaya, najisikia tu kutembea kwa miguu. Naomba uniache, naomba uniache kabisa. Mume wangu, yaani sasa hivi nakuwa najisikia vibaya sana, nakuwa nahisi kichefuchefu muda wote, sijui naumwa.
Ah, kichefuchefu. Unamaanisha kweli mke wangu? Ah, naomba urudie tena au nimesikia vibaya?
Ndo nimeshakwambia mwenzio, yaani kichwa kinakuwa kinaniuma mara kwa mara, nakuwa sina hamu ya kula. Au haunielewi na wewe?
Ah, mke wangu, hizo ni habari nzuri sana. Kuanzia sasa mke wangu, inabidi upumzike. Nitakufulia nguo ukihitaji, nitakuandalia chakula, chai na mambo madogo madogo. Ni habari nilizokuwa nazingoja kwa muda mrefu sana. Ah, jamani, mbona unaifanya siku ya inaendee vizuri kiasi hiki? Mke wangu, hivi ni wewe kweli unayetamka maneno haya? Hebu kwanza sogea nikufanyie jambo zuri.
Sasa Nshomile, naomba unishauri kitu kimoja. Mimi nilikuwa nahitaji niende kwa Bwana Kazola nikaombe kazi. Unajua saizi maisha inaniendea vibaya sana na naona karibia kila kitu hakiendi. Nimeamua kuchukua uamuzi huu, nimeamua nijishushe tu, niende nikaombe kazi. Hivi unadhani nitaishije? Nitaishije maisha haya ya kukaa tu nyumbani na kuzunguka tu huko mtaani? Mimi nimeona bana, bora niende nikaombe kazi kwa Bwana Kazola nisaidie nipate kazi, nianze kufanya kazi. Au wewe unasemaje ndugu yangu?
Ah, ukaombe kazi bosi, ukaombe kazi kweli kweli? Hivi unawaza nini ukajidhalilisha kiasi hicho uombe kazi? Hasi maajabu jamani, bojo we, kutoka kwa bosi ukaombe kazi. Aisee, siwezi kukushauri hili, watakudharau sana, watakuona wewe haufai, halafu pia utaonekana wa ajabu sana kujiliza mbele ya mwanaume mwenzio. Kwa kweli hili mimi bado siliunge mkono kwa kweli. Yaani bosi ukaombe kazi kweli kweli? Hapana, hapana.
Kwa hiyo nifanyeje sasa unavyodhani? Nisipoomba kazi niishije sasa? Wewe mwenyewe unaona hapa saizi maisha hata haeleweki. Haeleweki maisha. Unaona, angalia saizi wakati mwingine hivi vitu vidogo vidogo ndio vinanipiga kampani hapa. Kama nilivyokuambia, alafu pia nikwambie hivi, ikiwezekana wewe njoo tuishi hapa moja kwa moja kabisa, ni jisikie uko nyumbani kabisa. Sina mpango wa kuuza nyumba hii. Nitauza kila kitu lakini sio nyumba. Maana nyumba huwa inamlinda mtu kwa vitu vingi sana. Na chumba chako kipo, ikiwezekana hata ule cheusi wako unaweza ukamleta tu. Wewe acha tu nijidhalilishe, acha nijishushe nitafute kazi. Hamna namna mdogo wangu, hamna namna.
Ah, sawa tu, lakini ni kwa matakwa yako, lakini mimi bado sijakunga mkono ile swala la kwenda kujishusha. Kwani hamna kazi sehemu zingine? Huko kote umekosa kazi, uende tu kwa Kazola. Uone kwamba Kazola ataona kama wewe unataka ujisogeze karibu na mke wake. Ah, uanze kumnyemelea nyemelea huyo Sofia. Lakini sawa, kwa kuwa wewe ndio umeamua. Halafu bosi, nishaka kuambia utengue kauli la hiyo neno cheusi. Sasa cheusi nakujaje? Kwani swala la kuishi tu hadi muongelee cheusi wangu? Naomba utengue kauli bosi. Ah, bosi ushaanza kuniudhi sasa.
Haya basi mdogo wangu, yaishe mdogo wangu. Nakutania tu jamani. Wewe nani usitaniwe jamani? Mdogo wangu na wewe. Nishomile bana. Nakutania tu mdogo wangu. Sasa nisipokutania nitania nani? Nitamtania nani sasa? Sasa hebu niazimishe hapo shilingi 5,000 niazimishe shilingi 5,000 hapo nitakugeia baadaye baadaye. Niazimishe shilingi 5,000 hapo kwanza.
Maisha yanaenda kasi sana, maisha yanaenda kasi sana. Kwa hiyo Bwana Juma, bosi wangu, kaka yangu, wewe ni wa kuniazima shilingi 5,000 kweli au unanipima imani?
Na kama ni kweli basi hali yako sio nzuri kiuchumi. Nahisi ushakumbwa na upepo wa uchumi. Aisee, pole sana. Yawezekana ndio maana umening'ang'ania nikae hapa. Basi lakini nitafanyaje sasa? Pole sana. Ila kama ndo sababu ya kunifanya niwe hapa, wewe unanivuta pesa kidogo kidogo. Hapa tutashindana kwa kweli. Na mimi na malengo, mimi na malengo na mimi.
Basi sawa shangazi yangu, mi nashukuru, acha niende. Lakini shangazi, usisahau, tusije tukaje ukaanza kuniaibisha shangazi. Naomba shangazi, ulinde sana, ulinde sana heshima yangu, usije ukaniaibisha, maana ule mwanaume ana akili shangazi, anajua kumsoma mtu. Uwe makini sana shangazi yangu, kama nilivyokuambia. Usijali mwanangu Ana, yaani wewe amini kwamba kila kitu kitaenda vizuri, hakuna kinachoshindikana mbele ya hela. Kiukweli umenifurahisha sana leo. Nashukuru sana mwanangu kwa kunikumbuka na mimi. Wasalimie huko, nyie njoni siku yoyote mtanikuta. Kuanzia leo mimi ni mama yako, na usije ukasahau ukaniaibisha.
So many wait for the broken heart. It's hard to see in a crimson love, so hard to breathe. Walk with me and maybe nights of light so soon become. Show me the meaning of being lonely. Is this the feeling I need to walk away? Tell me why I can't be there where you are. There's something missing in my heart. Why always me? Why always me? Oh my God, I'm so tired of this judgment of faith and sorrow. There's no way to go. There's no way to go. No way to land and no way to hide out. Oh, oh. Lord of mercy, Lord of mercy, help me, help me. I'm still alone. I'm the band everybody. Don't leave me alone, please, Lord of mercy. I trust you. I believe in you. Me. Don't abandon me. Oh, help me, God. Help me, God.